Hotuba ya mwanamfalme wa Uingereza juu ya biashara ya utumwa imepokelewaje katika mkutano huo leo?
Taarifa ya mwanamfalme kwa kweli imepokelewa kwa hisia tofauti. Kama ilivyosikia kwenye taarifa hiyo ya habari ama kwenye kipande cha taarifa hiyo ya mwandishi wa Azam, wengi wanatarajia kwamba angeomba radhi kutokana na nafasi ya ufalme wa Uingereza katika kadhia iliyotokea katika bara la Afrika miaka hiyo iliyopita wakati wa utumwa, lakini kwa bahati mbaya hajatamka wazi kwamba anaomba radhi, isipokuwa sehemu yake kubwa ya hotuba imekuwa ikigusia sana ya kwamba matatizo ambayo leo tunayoona katika nchi za Jumuiya ya Madola, matatizo ya kiusalama, matatizo ya uongozi mbaya, matatizo ya ukosefu wa demokrasia na kadhalika, na changamoto za umaskini katika mataifa haya, amesema kwamba zina chimbuko kwenye wakati wa ukoloni, ambapo amesema kwamba baadhi ya matatizo hayo wakati umefika kwamba wakubali kwamba nchi zilizoendelea ikiwemo Uingereza ambayo ni nchi yake zikubali nafasi yake, zikubali jukumu lao kwamba zimesababisha matatizo haya, na akawa amekwenda mbali na kusema kwamba wakati umefika nchi hizi ziachane na porojo, isipokuwa zionekane katika vitendo vya kuimarisha yani kusaidia mchango katika maendeleo ya nchi hizi ambazo zinaendelea. Lakini kwa upande mwingine watu wamefurahia kwamba waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson yeye amesema kwamba nchi yake imeshakubali na kwamba imeshaona kwamba kuna matatizo kama hayo, na ndio maana mwaka 2018 katika kikao cha CHOGM ama mkutano wa Jumuiya ya Madola uliofanyika kule London, iliamua kwamba itenge kitita cha pauni za Uingereza milioni 212 ambazo zitasaidia wanafunzi wa kike kuweza kupata elimu bora kufikia angalau kidato cha nne. Na akasema mpaka sasa hivi mkakati huo unafanyika katika nchi 11 za Jumuiya ya Madola ambazo kimsingi ni nchi zinazoendelea ama nchi zenye matatizo ama nchi maskini. Na akawa amesema kwamba serikali ya Uingereza imejizatiti na iko tayari kuweza kuongeza kiasi cha fedha hizo ambazo zitasaidia kuweza kuwainua kina mama na wanawake kwa ujumla.
Baadhi ya hotuba tumesikia zimegusia suala la vita vya Ukraine na athari zake. Viongozi ambao wamezungumza wamesisitiza nini hasa katika eneo hili?
Kwa ujumla hawajahitaja Ukraine, lakini ukiangalia hotuba zao zote, kwa mfano wamezungumza viongozi kama wanne hivi. Amezungumza Rais Kagame ambaye ni mwenyeji, amezungumza Patricia Scotland ambaye ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola, amezungumza mwanamfalme huyo na akazungumza pia Boris Johnson, na baadaye sasa wakaingia kwenye kikao cha faragha na wanahabari hawakuruhusiwa kuingia. Lakini kimsingi katika hotuba zao zote waligusia kwamba nchi za Jumuiya ya Madola zina matatizo, matatizo ya kiusalama, matatizo ya demokrasia, matatizo ya uongozi bora na kadhalika. Na wakasema kwamba ni vizuri waachane na porojo, waachane na masuala ya speech ama hotuba kwenye conference kama mkutano kama hii, isipokuwa watekeleze hali yani kuweza kutatua matatizo hayo. Na kimsingi nikimnukuu Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema kwamba Jumuiya ya Madola ni jumuiya ambayo ni kubwa sana na ni jumuiya ambayo wanaitegemea kwamba ichukue nafasi iwe mstari wa mbele katika kutatua matatizo kuliko kusimama kando. Ametumia maneno makali kwa kweli, akasema kwamba badala ya kuwa kama bystander kwamba yani ikae pembeni, ni afadhali ichukue mkondo kabisa kuweza kutatua matatizo hayo. Kwa hivyo Ukraine haijatajwa, lakini watu wakiangalia imechukua nafasi kubwa kuweza kuzungumziwa na Patricia Scotland akasema kwamba wakati umefika kwamba imekuwa ni vigumu kuweza kuwakusanya pamoja viongozi kama hawa, lakini maadamu wamekutana pamoja, basi iwe ni fursa muhimu kuachana na maneno na kuingia kwenye vitendo. Kwa hivyo ni hotuba kwa kweli ambazo zilikuwa ni kali ukipenda, lakini of course wadadisi wanasubiria kuona kwamba hali hiyo kama wataitekeleza ama la.
Na sasa baada ya ufunguzi huu rasmi leo, nini kitaendelea kwa ratiba ambayo inafuata kesho, ambayo itakuwa siku ya mwisho ya huu mkutano?
Naam, kwa siku nzima ya leo kilichoendelea na ambacho yumkini kikaendelea hadi kesho ni kuweza kwanza kuzungumzia haya masuala ambayo tumeyazungumzia kwa ufupi, lakini wataingia chini kabisa wazungumzie kinagaubaga na baadaye watakuja na ripoti maalum. Lakini pia watazipitia ripoti ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye vikao mbalimbali. Kumbuka kuanzia Jumatatu kumekuwa na vikao vya vijana, vikaja vya wanawake, vya wafanyabiashara na kadhalika. Hizo zote ni ripoti ambazo watazikusanya pamoja na kuweza kuona hali ya mambo, kupata picha ya ukuaji wa kiuchumi, picha ya umaskini katika mataifa ya Jumuiya ya Madola na changamoto nyingine kwa kweli. Kwa hivyo kimsingi kesho Jumamosi itakuwa ni wakati sasa wao wanasema ni to deliberate, kuangalia sasa kipi watakifikia kuweza sasa kuondoa kilele wakiwa na package moja ama wakiwa na mtazamo mmoja. Kwa hivyo kesho baada ya kikao cha wakuu wa nchi na serikali wanategemea kukutana na waandishi wa habari ambao pia tutahudhuria na kuweza kusikia kipi kimetokea baada ya wao sasa kukutana wakati sisi hatupo, Kuweza kujua ni maazimio mangapi, mawili matatu ama yatakuwa yamefikiwa, tuone labda kitakachotokea.
Asante sana Silvanus.